Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tumekutana na G2 DJ DOMMY, ni aje bro? Kama fresh kabisa.
Shwari. Haina noma.
Bwana, ukizungumzia ma DJ wakubwa Tanzania lazima umtaje DJ DOMMY.
Kweli?
Tuko naye hapa kabisa. Mimi naamini hivyo. Mimi naamini hivyo kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameinspire watu wengi sana kwenye industry ya DJ.
Haina noma mwana. Yeah.
Au vipi?
Ndio.
Nafikiri utakuwa ushapata comment nyingi sana. Unapiga mashow ya live, watu wanaenda Kenya, unaenda mbele, unajua zile.
Yeah.
DOMMY, kitu gani ambacho unakizingatia sana kwenye playlist zako?
Inategemea na crowd ambayo unaipigia. Kwa mfano kama hapo ulivyosema kwamba zile live streaming, naangalia ile live streaming na base wapi. Kwa mfano kama zile nyingi zina base Kenya, kwa hiyo unapiga playlist kutokana na watu ambao wapo, na inategemea na wewe mwenyewe unataka kuachieve kitu gani kwenye ile kitu. Kwa mfano kama unataka kupeleka muziki wa Bongo Flava mbele, kwa hiyo utachomekea na Bongo Flava hapo katikati. Kwa hiyo inategemea wewe unataka kuachieve nini na inategemea na crowd ambayo unakutana nayo.
Kuna mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi anasema, "Da, mimi natamani kuwa kama DJ DOMMY pale. Yaani na mimi niona scratch na nini, unajua zile." Wewe unamshauri nini? Yaani afanye nini ili afike kama wewe hapo ulipo?
Siku hizi ni rahisi kiukweli, siku hizi ni rahisi sana. Kila kitu, kila skills ziko kwenye mtandao. Kuna ma YouTube, lakini unaweza ukajifunza vitu vingi sana kupitia kwenye mtandao. Lakini pia wewe mwenyewe, je, kwa nini unataka kuwa kama DJ DOMMY? Unajua just for show au ni kitu ambacho unakipenda? Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe. Siku hizi ni rahisi, sio kama wakati wetu sisi ambao tunakuwa. Siku hizi ni rahisi sana.
Inakupa wakati gani ambapo pale upo kazini mjengoni, CLOUDS nazungumzia, unapiga mziki, lakini kuna mashabiki zako, kuna nyimbo ambazo wanazitaka alafu hauzipigi kutokana labda na kitu ambacho kiko hapo yani.
Yeah.
Inakupa ugumu gani?
Yani of course ni ngumu kama binadamu yoyote yule, lakini sasa kila sehemu ina protocol yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi uende kutokana na protocol ambazo ziko pale. Yeah.
Ina sasa hivi naona kuna ile page ya Instagram ya XXL ina support sana upande wa pili, namaanisha upande wa WCB, ambapo watu hapo mwanzoni hawakutarajia kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo tutegemee labda mjengoni pale wataanza kupiga pia na ngoma za WCB au tutegemee hivyo.
Tutegemee hivyo. Tutegemee, huwezi jua.
Huwezi kujua, Mungu mengi. Ya Mungu rundo, umetisha sana kaka.
Haina noma mwanangu. Shukrani.
Poa poa.
Ai.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.